Yo, anaitwa Osta Babu Sunchi, mtu mbaya, skali moja toka Bongo Trendy, sina tatizo na mtu. Napita kwa upepo. Eh bwana, do. Kwa tugonge chazi kwanza kitu cha yap yap. Wewe una feel kitu gani? Kwanza tupigie kwanza pafu moja afu tutaambia una feel kitu gani hapo. Hem, tupigie. Tuambie ile favor.
Mimi bwana, mimi nimesikia ina ladha ya tangawizi.
Oh, umeisikia
Kwa hiyo nadhani yaani flavor yake ni ya tangawizi. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni dawa nzuri sana ya corona. Inaitwa Yap Yap. Yap Yap Juice.
kabisa. Bwana, umejisikiaje kuwa wa kwanza wewe kuingia humo kwenye yap yap?
Ah, mimi ndo wa kwanza eh?
Your first ni wewe, tumeanza na wewe
Aisee, nina bahati sana. Nina bahati sana. Juisi yao ni nzuri kama ya tangawizi na flavor hivi, yani mpaka nasikia hapa. Tofauti na ile tangawizi ambayo unatengeneza nyumbani.
kabisa.
Ah, bila unafiki.
Bwana, umeshinda mzee.
Kabisa.
Bwana, tunatoka huko tunakuja kwenye mazoezi yetu sasa mama mtu. Kwanza kwema?
Kwema.
Eh? Black Pass huyu hatumuoni.
Kafanyaje? Nipo kama hivi jamani, umeniona.
Sema umependeza wewe.
Asante.
Hivi unajisikiaje ex wako unaachana naye baba mtoto wako afu unakuona umependeza umenawiri mzuri mwenyewe?
Mbona maswali mengine magumu sasa? Kawaida.
Eh?
Kawaida.
Hajisikii wivu?
I say. Topic bwana hiyo.
Eh?
No comment.
Kwa nini Black Pass hatumuoni sasa hivi? Tunamuona mara nyingi ipo Instagram anapost tu mwenyewe vipande vyake. Hatumuoni tena kama mwanzo Black Pass alisimama kama kiziwi. Black Pass hivi anasimama kama mtu wa kawaida tu ambaye akachukua clip tumuone.
Nilikuwa nipo kwenye kipindi cha uzazi. Kwa hiyo nilikuwa nalea ujauzito, nilikuwa unajua ujauzito unahitaji muda mwingi sana wa kupumzika. Baada ya hapo nikawa pia katika malezi ya mtoto. Mtoto anapokuwa mdogo anahitaji sana ukaribu wa mama. Kwa hiyo nikaona mtoto kwangu ni bora zaidi kuliko vitu vingine. Nikawa nalea mtoto kwanza, nilipoona mtoto kweli amechangamka, unaweza hata ndani ya masaa mawili ukamwacha na mtu mwingine. Nikaanza tena kufanya comedy. Nimeanza kufanya comedy na hata ukiingia kwenye account yangu utaona na post. Nimestop tu sasa hivi kidogo kwa sababu ya corona.
Kabisa. Kwa turejee matarajio gani kwa Black Pass tutayopata?
Mtegemee matarajio mazuri kwa sababu nadhani watu ambao tayari wamekwishaweza kuview videos ambazo ziko YouTube nadhani wameona utofauti pia, utofauti wa location, quality ya video. Tumekuja kivingine, tunamshukuru sana Mungu.
Kivingine ni kampuni ya kwako wewe, kivingine upo kwenye management nyingine ambayo wewe inaanza inakufanya wewe sasa hivi urudi tena kama Black Pass.
Nafanya kazi na team, tuko team, tuna cameraman, tuna mtu ambaye anasimamia, ni director, producer, anasimamia vitu vingi, na mimi pamoja na msanii mwenzangu
Nani wewe?
Victor.
Mwachani.
Maswaiba wa siku nyingi sisi.
Kwani wewe kabila gani Black Pass? Watu wajuage wewe kabila gani?
Mi Mfipa.
Fipa. Huwezi kuondoka da hapa kwa gari mpaka treni.
Amna hata basi unapanda.
Kabisa. Bwana, tukatuongelea hapa Kiruga, mwambie mtu mmoja karibu yap yap. Kwa Kiruga.
Kwa Kiruga. Tutenzi yapu yapu. Tutenzi yapu yapu.
We. Bwana, kabila gani? Umesema Mfipa. Mfipa anatokea wapi?
Wafipa wanatokea Sumbawanga, wengine wanatokea Mpanda.
Sumbawanga mama. Bwana, wewe ni mtoto wangapi kwenu kwenye familia yenu kuzaliwa?
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Ndio.
Mpo wangapi?
Peke yangu.
We. Kuna mtoto unachokeza kile kitoto cha Bongo Trendy nacho cha peke yako.
Aisee wewe.
Kunywa yap yap kidogo. Shushia.
Kwa kweli inabidi nipoze hilo swali na yapi hapo. Swali gumu. Nakusikia.
Bwana, nilifanyaga interview na wewe siku ya kwanza iliyopitaga, nikakuulizaga swali moja, una mtoto? Ukaniambiaga una mtoto. Dakika ya mwisho nakuja kuona nakutana na baba mtoto. Bwana, nilishangaa ile kopi. Bwana, kumbe ndio yule handsome boy mrefu hivi. Do, umelenga.
Yupi?
Si yule Bongo Movie yule.
Ah, so kweli bwana.
Alafu kumbe anaimba yule bwana, eh?
Hamna bwana, hamna.
Eh?
Hamna, hamna, hamna.
Bwana, utatumwagia yap yap. Eh?
Ah ah.
Emshushia kidogo yap yap.
Hamna bwana. Baba watoto wangu mimi haimbi wala haigizi.
Eh?
Hayuko huko.
Yupo wapi huyo?
Ah, yupo, huwezi kumfahamu kwa sababu ni mtu ambaye hayupo kwenye haya mambo.
Hayupo. Hivi ile movie unaochezaga ile kijijini kama we mchawi inaitwaje ile?
Ah, nyama ya mwanangu.
We, amecheza vizuri na yule jamaa.
Asante.
Yule jamaa yule.
Asante, nashukuru.
Kwa sababu movie haikuishia pale.
Ah, ile movie iliisha, sina part 1 na part 2 ikawa imeisha.
Kuja kuishia kwa mtoto wetu.
Kivipi sasa?
Alafu Patrick Mbea, Patrick kantajia mpaka jina la mtoto. Du!
Afu huyu bwana. Yaani
Mama Elena bwana.
aisee, nyinyi ni wambea.
Yeah.
Yaani nyinyi ni wambea sana.
Patrick ananigombanisha na watu.
Patrick ni nani sasa?
Jamaa mmoja hivi. Eti anasemaje? Shemeji yetu bwana, shemeji yetu, shemeji yetu Baba Elena. Baba Elena, unamjua Baba Elena?
Namjua. Sasa utazana mtu umjue.
Tunashukuru kwa kumjua. Tunahama hapo Black Pass. Ndio tunahamia wapi? Kunywa kwanza favor, alafu tunakwambia tunahamia wapi. Corona hii, unajikinga vipi na corona? Kunywa kitu cha tangawizi hiki. Alafu kawadisie waambie waje yapi hapa. Sio mbali, ni hapa tu kwa Makoma hapa. Alafu njia panda kabisa, ni hata uende wapi, ni hapa unafika.
Hapa panaelekezeka pazuri.
Eh? Kabisa.
Sana, bila unafiki pazuri.
Eh? Bwana, uwanja wako huu nani kakupaka huu?
Mdogo wangu.
We, uwanja unaitwaje? Unatamani kuujua.
Sijui jina lake, tamuuliza yeye ana.
Bwana, hivi hela yako shalipwa na triple?
Ah, no, na ndo kisa cha kuondoka.
Cha kuondoka wapi?
Sio pesa yangu tena, ni ya kwao, kwa sababu kitu kama uliamua kusamehe na kuamua kukiacha sio cha kwako tena.
We, kwa jamaa hata kukupigia simu hajakupigia.
Haimaanishi kwamba watu mnapokuwa na matatizo ama mlikwazana basi ndo uswaiba unakuwa umeishia hapo. Japo mnakuwa mna urafiki, lakini sisi ni binadamu. Sawa. Tunaweza tukakutana msibani, tukakutana njiani. Kwa hiyo mimi kumkasirikiaga mtu mpaka uone mtu siwezi kabisa kuongea naye, basi ujue tuligombana kitu ambacho kiko very too much. Kwa hiyo mimi nikionana naye namsalimia mambo.
Zedi. Station fulani ushakusemaga anakulipa vizuri kuliko mtu yoyote. Bwana, afu leo unakuja kutuambia wewe Black Pass huja kuambulia hata shilingi 10 ndani ya ile kampuni yenu ile.
Unajua unapofanya kazi na mtu, heshima, nidhamu lazima viwepo. Kwa maana ya kwamba yani kipindi kile tulikuwa tuko wote Bennett, unaelewa eh? Na mimi yeye alikuwa ni cameraman anashoot, mimi nilikuwa ni mwandishi, sawa? Nita create clip and then tutaingia location, sawa eh? Kwa mimi nikawa namheshimu sana yeye na yeye ananiheshimu mimi. Siwezi kumzungumzia vibaya, hawezi kunizungumzia vibaya kwa sababu tulikuwa tuna future. Sawa, kwamba hichi kitu itakuwa hivi, itakuwa hivi, mwisho wa siku tutalipana hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Lakini ilipokuja kuwa different, kwa hiyo inabidi mimi niwe open. Ya, nizungumze.
Kabisa. Bwana, kwa nini wewe hapa kabla ya kumuona Duravani yupo na nani wale madada, dakika mwisho tukakuona wewe ndio ulikuwepo, afu tukaona dakika 3 ukatoka akaingia Duravani. Kwa nini ilikuwa hivyo? Faster ukaacha kuna nipa.
Ah, unazungumzia Kitimtim. Kitimtim mimi nilicheza season 1 nikiwa na Mboto na Samofi pamoja na Gladness. Season 2 nilikuwa mimi, Lingo, Gradi na Tin White. Season 3 mimi sikuwepo. Gradi alinipigia simu, mimi nilikuwa niko Tanga kambi. Nilikuwa na kambi ya mwezi mzima, kuna tamthilia nilikuwa nafanya. Kwa hiyo asingeweza kuwait yet 1 month ananisubiri mimi Umeona eh? Ikabidi aendelee na project. Nilivyorudi nikawa nimeshindwa tena kwa sababu ndo nikawa mjamzito.
We.
Yes.
Mwenyewe ukajifungua katoto chetu cha Bongo Trendy.
Isaac, afu wewe bwana. Kawaida.
Mtoto ukatufichia.
Kwani mtoto ni biashara ile? Ama ni nyanya zinamwagwa sokoni basi kila mtu aone?
Tukajue. Tukajue.
Eh?
Tukajue.
No, sijazaa because of media.
Wewe umezaa biko?
Because of my life.
Wewe kitoto cha ekti ekti iko.
Yani wewe bwana. I say.
Kitu gani ambacho hukipendi kwenye maisha yako na yani utakuja kukipenda daima?
Majungu.
Bwana hivi bado mpo na baba watoto mmetengana?
Tupo.
Mnaishi wote?
Hapana.
Mpo vipi sasa?
Tupo kwa sababu tuna mtoto, tupo.
Kwa mnalealea?
Atulelei, tunalea.
Kweli?
Tunalea, atuleilei.
Una sura yako kama ina ushirikiano kwenye sababu ulikuja mwaka gani hapo?
Mimi nimekulia hapa.
Kulia da. Maisha yote da.
Ya, ni sijazaliwa hapa, nimezaliwa mkoani Kigoma. Lakini nilipofika miaka kadhaa hivi, I think miaka 4 3, nikawa nimekuja Dar es Salaam, nimesoma chekechea Dar es Salaam, primary Dar es Salaam, secondary.
Kwa ukaishi hapo.
Kuishiaje?
Stadi ngapi baba mama umefika?
La saba.
We. Umejitahidi.
La saba.
Kwa kipaji kikakusaidia.
Yeah, kanisaidia.
Unakwenda Kenya, Uganda, umerudi pao kaile na aka.
I say wewe ni mbea. Kawaida.
Kabisa. Kwani tulikuwa ni kwenye stand up comedy.
Kwenye stand up comedy naweza nikasema pia mara ya mwisho nimefanya stand up comedy nilikuwa na ujauzito wa miezi 3. Baada hapo ikawa inabidi nipumzike sana. Nimemaliza uleaji, ilibidi nifanye stand up comedy na marehemu Martha kabla hajafariki. Lakini baada ya Martha kufariki, Martha anafariki mimi na mtoto mdogo. Kwa hiyo kabla hatujafanya stand up comedy Martha akawa amefariki, na Martha alikuwa anafanya kwa Koi. Kwa hiyo ilibidi nifanye na Koi. Lakini mimi namaliza ulezi, mambo ya corona yameingia. Kwa hiyo stand up comedy zote mikusanyiko simekatazwa babu, au?
Kumbe
Au sio kiongozi?
limeisha.
Tuko pamoja.
Tunaomba hizo popcorn ashushie huko, tutafutie nyimbo aimbe. Tute popcorn ya yap yap.
Mambo ya
Mambo ya yap yap.
Mimi sijui kuimba. Hapa inanipush juice tu ya tangawizi. Si unajua tangawizi inatengeneza koo.
Mambo ya yap yap. Kitu safi. Kwa hiyo unakunywa kitu ambacho kinakufanya wewe pia afya yako kuiweka sawa. Unajua kitu cha tangawizi unaambia pia ni kinga moja ya corona. Kwa sasa tupo kwenye janga la corona. Unapokunywa hiyo unaenda kumalizia na mwenzio aje yap yap hapa. Umeona mambo hayo? Eh?
Kwa sababu umenunulia popcorn, nitaimba tena.
Imba tusikie mama.
Ile ile.
Huyo huyo.
Kazi. Baby wajua nisikiapo sauti yako, imbapo masikioni mwangu, ninahisi kupata raha. Baby wahisi ukiwa nami nitakuwa juu, aloniacha mwanzo simtaki tena. Baby wahisi binini?
Piga kelele kwa Black Pass wake wewe.
Yep.
Bwana. Yap yap.
Yep, yep.
We mambo ya yap yap. Una voko wewe. Bwana sasa nani sasa wote na huyo ujumbe umfikie? Hey, nyimbo hii nayo imetoka mbali. Eh?
Amna. Basi tunaipenda. Mi nampenda Lina, napenda nyimbo zake. Ndio maana nimeimba.
Labda Black Pass, unakumbuka yani first dating ya kwanza au first dating ya kwanza kabisa ya wewe na baba mtoto, nini unakumbuka?
Kitu gani ambacho kinakufanya yani da huwezi kumsahau?
Yani unakumbuka first dating ya kwanza kabisa.
Nyie hamna akili.
Kunywa yap yap kwanza.
Ukimaliza kucheka unakunywa yapi hapa afu unatuelezea. Twende mama hapo.
Ah, mi siwezi kujibu hilo swali.
Kitu gani ambacho ukikaa hivi unakumbuka da hichi kanipa baba nanilio bedi. Wakati tunaanza mahusiano yapo moto moto.
Sikumbuki vizuri.
Hana mahaba, hajakupa hata shati.
Hayo hayawahusu.
Unajua mtu unapoingia kwenye the first time kwenye mahusiano kunakuwa kuna vile vitu vya kwanza kwanza vile. Kitu gani ambacho first ambacho ulichokwambia au ndo unachokikumbuka, hata kama mtu labda mahusiano mmeshakuwa tofauti, lakini unakikumbuka. Lazima najua utakuwa unakikumbuka, lakini kwa namna fulani hivi.
Upendo wa dhati
We, sasa hivi upo wapi huo?
bado upo.
Anko upo kweli?
I see.
Eti anko upo?
Udaseba.
Bwana kajibu hapo upendo wa dhati. Wewe upendo wa dhati upo?
Upo.
Bwana unaonaje tukimuita hapa bwana shemeji naye aje hapa kwa pamoja mtuoneshe upendo wa dhati.
Wewe unamjua, utamtoa wapi?
Itakuwaje? Bwana hebu mpigie hapo kama unaona kanibipu hapa atakuwa shafika. Hebu mpigie anko. Hebu shika, mpigie bwana hapo aje bwana.
Hamwezi kumjua, sio mtu wa interview na wala hayupo kwenye hizi mambo.
Kweli?
Kweli.
Kabisa. Bwana mimi nipige simu. Bwana shemeji. Lo, shafika. Mama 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 mama. Mambo haya.
Wewe unafanyaje? Hebu sikiliza, tumalize kwanza.
Sina sasa simjui.
Tumalize. Tumalize. Unaweza kabla unamuhisia mtu ambaye sio.
Eti inawezekana?
Anawezekana yote si maisha. Usijue kama unampigia mtu ambaye afu
Kuna hema sana. Kunywa kwanza yapi hapo. Vuta pumzi. Eh? Kunywa mama, kunywa mama. Bwana tuka twende hapo tuongelee kwanza kiziwi, yani tumemiss Black Pass.
Bibi hapa didipo. Yaani nipo clip zangu after, yaani kuanzia wiki ijayo zitakuwa zinaonekana. Umenisikia?
Nikuelewa hapo.
Au unazungumzia yapi hapo hizi popcorn?
Ndio namzungumzia shemeji.
Unazungumzia juisi.
Hapa Elena.
Juisi tabu ya hapa ya tangawizi. Hiyo kwako flavor gani?
Eh. Nisikia nimesahau.
Unamzungumzia yule mjumbe wa nyumba kumi. Alihamishwa mtaa, baba mbea yule wewe.
We.
Mwalimu mkuu kafukuzwa shule.
Imeisha hilo. Bwana endelea pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Bongo Trendy TV kwa interview kali kabisa za kila siku bwana Black Pass kama nimerudia naye kwa sababu kuna kitu alituficha. Alafu alituficha tukaja tukajua. Bwana nakusihi pia tena hii ndio yapi hapo bwana, tupo hapa na nilio hapa fuata so mbali. Hapo unapajua wapi wewe?
Hapa si Komakoma.
We.
Hapa Komakoma, hapo Biashara Complex hapo, ili ni jengo jipya hili, sijui linaitwaje. Hapo kuna jengo jipya, hapa hapo si Big Up Salon eh?
Kabisa.
Hapa ndo yapi hapo.
Bwana hapa yapi hapo tuna vitu kibao ambavyo vya kufanya wewe upate favor. Hata ukijisikia ukifuturu muda fulani unakuja kupata favor. Kuna popcorn hapa, kuna vibaisi fulani, kuna vitu ambavyo vya kufanya wewe unakuja kutuliza akili yako, pia unaokawaza jambo jipya kupata favor ya za yapi hapo. Wewe tupo kwa makoma hapa, usipotee. Ni jengo jipya tu kushoto kwako, ushafika. Unachelewa nini sasa? Bwana tunarudi tena kwako mama.
Bado na mimi.
Niko nimalize.
Ehe, nakusikia.
Neno moja tu kubwa kwa baba mtoto wako nalitaka.
Nampenda.
Eh?
Hujasikia, hujaelewa, hujayataka.
Sijasikia vizuri.
Nampenda.
Uliokuwa naye tena sasa hivi na yeye.